President amesema kwamba tunataka pesa ya Kenya ilindwe vizuri. Kuna governor, kuna waziri wa fedha. Ameongeza, ameteua Andrew Musangi, kijana kutoka eneo hii, kuwa chairman wa Central Bank ya Kenya. Ndeba he mwenye andiri mwenye asigame mwenye andumi guru. Mimi nawaambia, we have to have the unity of purpose. And the president is committed to working with the people of Western Kenya. And he's committed to uniting everybody. Ndugu zetu kutoka Nyanza wamekuja hapa. They have spoken with passion. Listen to them. Listen to them. Na Weta amewaambia ukweli. Tulikaa. Hata huyu Faruk, sijui kwa nini watu wanasema tu. Hata kwa nyumba ya Faruk tulikula ugali tukiwaza kwa haya maneno. This good gentleman here, the one that I said is streetwise and politically astute, this one. Tulikaa kwake tunajadiliana before the earthquake. Na mimi nataka niwaambie what Weta has told you is the truth. Tulikaa na Weta Mululu hapo kwa nje tukiangalia zile miti tukiwaza. Tukakaa kwa gazebo yangu kule Nairobi, kwa gazebo. Ile gazebo nani anasema, Bishop alisema wakati earthquake, hata tulikuwa tumekaa kwa hiyo gazebo na Bishop. Hiyo gazebo tukakaa. Hata Kaunya nadhani wewe unajua hiyo gazebo. Sijui siku hiyo ndio mlitetemeka ama nini. Kwa hiyo gazebo tulikaa tukazungumza and we drew the coalition document tukiwa na Weta kama lawyer, tukaangalia, tukasema kwamba we will respect the following parameters. President Ruto will be president and candidate of the Kenya Kwanza coalition. His deputy shall be Rigathi. Tukapanga hiyo maneno. Tukasema the speaker of the National Assembly is going to be Moses Masika Wetangula. Na tukasema na Musalia will be the prime cabinet secretary. Tukaenda tukatafuta Kingi na wengine wakakuja kwa hiyo. But the core coalition document ya kwanza, the core, kitinya chene, it is between President Ruto, Musalia Mudavadi and Wetangula. So the message I'm trying to put to you is that we have been walking this journey together. And people should not try and destroy it now.
The challenges that bedevil our country today, not just the cost of fuel, but the high cost of living, cannot be solved through opportunism. And I have seen our colleagues in Azimio trying to be opportunists, to ride on the cost of fuel. That is not a Kenyan issue, that is a global issue. And I want to say we shall only solve the question or the problem of the cost of living by working together, as our leaders here today are showing us, under the able leadership of President William Ruto and our Deputy President Rigathi Gachagua.
Mimi najua vile viongozi wengi wamezungumza hapa kwamba taifa letu kwa sasa liko na changamoto la kiuchumi na mambo ni magumu, na ni kweli mambo haiwezi kuwa rahisi. Haiwezi kuwa rahisi kwa sababu nyinyi mnajua Wakati sisi tumechukulia serikali hii, kwa kila shilingi 100 ambayo inaokotwa ikiwa ushuru ya Kenya hii, shilingi 70 ilikuwa inaenda kulipa deni. Kwa hivyo wakati tulijipata pale, ikawa ni lazima tutie akili na tufikirie tutafanya vipi. Tukiendelea kufanya mkopo kiholela kama vile serikali iliyokuwa ilikuwa ikifanya, tutawaacha watoto wetu wakiwa katika madeni mabaya. Kwa hivyo ni afadhali sisi kama wazazi tufunge mshipi, tujikaze kidogo kwa karibu muda mchache tu hapa mbele, na nchi yetu tuweze kuwapatia watoto wetu na vizazi ambavyo vinakuja nchi ambaye haina madeni, nchi ambaye inanawiri na nchi ambaye uchumi yake iko kwa kisawasawa. Hilo ni hakikisho ambaye mimi nawapatia kama kiongozi.
There cannot be any gain without pain. We know that there are challenges. We know that these challenges are not unique to Kenya. And we know that these challenges are not insurmountable. They will be surmounted. Jana nimezunguka hii Western polepole nikiangalia vile watu wamelima. People are weeding the second crop ya mahindi mwaka huu. Production is increasing. So the cost of food will go down. Tuendelee kulima kwa sababu mbolea iko cheap. Tuendelee kuhifadhi ile kitu tunasema Kimani, tukirudi bunge, nyinyi kama wabunge muongezee Cereals Board pesa ikuje inunue mahindi kwa wakulima kwa bei mzuri, ili wakulima pia wawe na pesa mfukoni.
Sasa tukiwa hapa Jumatatu kesho saa 4 ya asubuhi, President akishuka tu kwa ndege hivi, akirudi, kazi yake ya kwanza ni kuapisha kijana wa kaunti hii Renson Ingonga kukuwa mkubwa wa mashtaka katika Kenya nzima. Anatoka kwa ndege anaenda Ikulu saa 4 asubuhi, kazi yake ya kwanza ni kuapisha the Director of Public Prosecutions wa kaunti hii. Yaani president sasa anasema mtu wa kupigana na ufisadi, mtu yule atachukua mstari wa mbele kupigana na ufisadi ni kijana wa Kakamega. Yeye ndio alpha na omega kwa mambo ya prosecution ya watu ambao wamekosa.
Niliona kwamba hafla hii itaongozwa na viongozi ambao mimi ninawaenzi sana, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na Speaker Weta Papa wa Roma. Hawa viongozi mimi siwapendi ati kwa sababu tunafanya kazi tu pamoja. Mimi huwakumbusha mara nyingi kwamba katika maisha yangu ya siasa siwezi kusahau tarehe 23 Januari mwaka wa 2022, ile siku ambayo inaitwa siku ya earthquake. Nyinyi mnajua ule mrengo wa siasa ambaye mimi natoka na wengi wenu pia mko pale. Uhuru na Raila walikuwa wametusukuma sana na walikuwa wametufikisha kona mbaya, pahali tulikuwa tunaona ni kama tumetengwa, tumewachwa na marafiki wote. Ilikuwa inakaa kweli tunaenda kuangushwa na mambo yetu inaenda kuwa mbaya. Lakini kupitia viongozi hawa wawili, wakati walizungumza na rais wetu William Samoei Arap Ruto na deputy wake Rigathi, hawa wakakata kauli na wakasema, tumesikia yote ile ambayo imesemwa, wacha tuungane na nyinyi ili tuweze kutengeneza serikali. Walikuja, watu wengi walikuwa wanafikiria ni mzaa, lakini walisahau huyu Moses Wetangula amekuwa bungeni karibu miaka 30. Musalia Mudavadi amekuwa katika uongozi hata kabla mimi sijazaliwa. Viongozi wengi hapa katikati hawakusoma mudi ya nchi, lakini kupitia kwenu na support ile ambayo mlitupatia siku ya leo tunasimama hapa tukijua tuko ndani ya serikali. Kwa hivyo
Na sababu padri alituambia wakati Western Kenya itakuwa na unity na muongee kwa lugha moja, siasa ya Kenya itabadilika. Na mimi nataka nipige muhuri hiyo maneno ya kuwa sio wakati kutakuwa na Luhya unity, Because through our two great leaders, our brothers, Prime Cabinet Secretary and Speaker Wetangula, the Western region set the pace in establishing the Kenya Kwanza government. Na nataka niseme vile ndugu yangu Aaron Cheruiyot amesema, Januari mwaka uliopita, wakati wa earthquake, hapo ndio wasiwasi ilituisha. Tukajua kama Speaker Weta is in the house, kama Mudavadi is in the house, na Kenya imepata earthquake, tukajua serikali tumeipata. And I must pay tribute to you two great leaders from this region, my brother Musalia Mudavadi, my brother and senior Speaker Wetangula. Without you, without your support, the kind of alienation those who governed our country before last year's elections that wanted to alienate our president and those of us who are working with the president, you demystified that alienation. You brought together not Western Kenya, not Western Province. You unified Kenya under the Kenya Kwanza administration that is now governing our country today. Kwa hivyo niwashukuru, niwaambie kama sio nyinyi, Mheshimiwa Mudavadi na Speaker Weta, hatungekuwa na serikali leo.
Wakati uchumi unapokuwa ngumu, ni vizuri tuketi pamoja sisi wote tuweze kuangalia kwamba tunarekebisha namna gani uchumi. And I want to be very particular. Mimi nimefanya kazi mahali pamoja tu dunia hii tangu nikuwe nimalize shule. Nimeuza mafuta. Hiyo ndio biashara yangu na hiyo ndio kazi ambayo nimefanya. Prime Cabinet Secretary, leo hii tunapozungumza, supply chain ya mafuta ilikuwa distracted last week na Russia. Imesema sasa haitapeana mafuta kwa wingi ya diesel. Russia inatoa mafuta a quarter of the population of the fuel supplied in the world. What does it mean? Wakati supply inakuwa kidogo, demand inapanda juu, bei inapanda. Tuangaliane na tuseme inapopanda, must we blame the government of the day? We must sit down with the government of the day and also support them. Na Prime Cabinet Secretary, tutakuunga mkono unapoendesha gurudumu ya kuangalia mambo ya bei ya mafuta, because it is something beyond you. Ni jambo ambalo liko kubwa zaidi kuliko Kenya. Kwa hivyo mimi nitaunga mkono wakati mnapoleta mswada wote kuangalia mambo ya mafuta, wakati mnaangalia mambo ya kuendeleza dunia ya uchumi, na haswa pia mnapoangalia mambo ya mbolea. Mimi naunga mkono, mmetoa mbolea 7,000, mmefikisha 2,500. Hata kama itafika chini zaidi, huku sisi tunapata mvua kwa wingi. We have no problem kwenda shambani kulima wakati mnapotupatia mbolea. We want to appreciate you, we want to appreciate the Right Honorable Speaker, we want to appreciate the President of the Republic of Kenya kwamba mnatupatia subsidy in form of mbolea ambayo watu wetu wanatumia kwa kulima, kupanda mimea.
Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, juzi Baba wa Roma alinituma kule Botswana. Nikakuja Johannesburg nisimame kidogo huko kutembea, nikapata mafuta huko ni 250. 250 per liter. Wahubiri, tuombee dunia. Sometimes kama utembei unaweza fikiria your problems are just your problems in your village. His problems are worldwide. Kwa wale ambao wanatembea. Ukienda London, mafuta ni almost 400 per liter. Jana nikiongea na kijana wangu mmoja akiwa Amerika, niambia, "Daddy, paka nifanye kazi mbili tatu ndio niweze kulipa mahitaji yangu." Na mambo haya sometimes nyinyi wa siasa mnaita bishop, mnanipa sadaka ndio ninaweka maombi kidogo, kwa sababu hii mambo ingine inataka maombi. We pray for our nation, we pray for our country, kwa sababu the problems we have are global problems.
Mheshimiwa Rais William Ruto aliomba kura Kenya hii, na nyinyi ndio sote tukapigia William Ruto kura. Na sasa vile tulimpigia, ile kitu jambo mimi naweza kuomba nyinyi ni kumupa time, mupee Ruto time and support. Wakenya wote kuanzia Migori mpaka Turkana, kuanzia Mandera mpaka Busia, sote Wakenya tupee William Ruto Time and support na hii serikali yake ambayo imekaa hapa hivi. I believe and trust that Ruto is going to deliver. Hii mambo ya bei ya mafuta ni mambo ya Ukraine kule na imeaffect dunia mzima. But Ruto has a vision, he has a vision, he has a mission and a direction for this country.
Na mimi nimesema viongozi wote ambao wako tayari kuongea lugha ya maendeleo, I am ready to collaborate with them. Ndiposa sisi wote hapa Kakamega wiki 3 iliyopita tulimkaribisha rais wetu, akakuwa hapa for one full week, tukiongea lugha ya maendeleo, na tukakubaliana kama governors wote kutoka Western Region, we are going to support the government of Daktari William Samoei Ruto, kwa sababu mambo ya bottom up economic transformation agenda inatilia mkazo mambo ya ugatuzi, na sisi tunajua wakileta pesa hapa ugatuzini tutawafanyia maendeleo.
The people of Western Kenya, we have a full confidence in the leadership of William Samoei Ruto because we have our own that are assisting the president to deliver on the very many things that we require as the people of Western Kenya. And we want to be very clear, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, that in this region we have our two captains. We have Moses Wetangula and Musalia Mudavadi. When you put the international experience of Wetangula as an international lawyer, when you mix it up with the economist knowledge and experience of Musalia Mudavadi, you will get an answer to each and everything that is bedeviling the people of Western Kenya. Don't deal with the criminals, don't deal with the imposters. When you deal with the imposters, the consequences are as obvious as you may know. Anybody else purporting to speak on behalf of our community from Western Kenya, apart from Musalia Mudavadi and Moses Wetangula and us leaders, those are imposters, deal with them at your own peril.
Mambo ya shares za serikali vile ule muungano amesema, Waluhya leo kwa population ni wengi sana, lakini kura yenu ni ndogo hivi 12.8%. Lakini kwa kila Mluhya ambaye amechukua kura, kuna yule hajachukua kura. It means that if you get out all of you next year, next election, kura yenyu itakuwa 24%. Ile shares huyu jamaa anaongelea, Waluhya watakuwa na waziri 6, sio watatu. Waluhya watakuwa na PSS 12, sio 6. Kwa hivyo kutoka hapa leo tusifurahi tu kwa kuna wageni. Enda jiandikishe, uchukue kura, namba ya Mluhya i count in the future. Sawa sawa wenzangu? That's very important because mtakaa hapa mcheze, mzungumze vizuri kwamba nini nini, mko wengi. Uwengi wenyu should be seen in the votes you cast, not in the division that you have.
Wale ambao mna biashara ya unafiki ya kusema ya kwamba ukitaka uwe mzuri lazima Musalia na Weta wasitembee pamoja, hiyo ni kazi bure, because we are together. And when we came together, mimi na huyu ndugu yangu Musalia, nobody, and I say nobody, alitushurutisha. Tulikaa kama wanaume wawili kutoka saa 2 asubuhi mpaka saa 11, just the two of us, just the two of us. Na tukaongea, tukakunywa chai yote, tukasema sasa tuamue. Kama jirani ya huku ni mzuri, hata jirani ya huku pia ni mzuri. Tukaitwa majina. Nikaambia Musalia, "Don't worry, my brother. Chinua Achebe said, a wise man standing on the ground will see farther than an idiot on top of a tree." Na sisi tulikuwa tumesimama kwa ground na tumeona mbali kuliko wajinga waliokuwa juu ya miti. Na tukaingia, tukatetemesha nchi. Kura ikapigwa and we tilted the balance. William Ruto, rais wetu, alikuwa ametembea Kenya mzima, ameshika, lakini the naysayers, the doomsday conspirators were busy saying he's lonely, he's alone, he has no leaders of substance. When we came in and changed the equation, It was game shot. Hata wale walikuwa wanabishana, tulikuwa tunawaambia don't live in denial. The die is cast, the chips have fallen, let them lie where they fell. Na mambo ikakuwa hivyo.
Wewe Mluhya ambaye uko hapa, wewe Muwesterner ambaye uko hapa, kwa sababu tuko na Kaunya na wengine wa Mount Elgon na hata wenzetu kutoka sehemu zingine wameweka biashara hapa, wanaishi na sisi. I want you to know that the Speaker of the National Assembly is none other than Moses Masika Wetangula. He is the leader of the legislative. I am in the executive. Our leader is President Ruto. The deputy leader is Rigathi Gachagua. And then I am there. Two arms of government. Wewe Mluhya, hii fitina yako kila siku ati Weta na Musalia, Weta na Musalia, wenya kukurendi. I cannot go and be speaker. Wacha fitina wewe. Stop it. We want to move forward. We want to work together. That is the direction we have chosen.
Nisikie makofi ya wabunge wetu wote wa Western na wabunge. Asanteni sana, karibuni na misa inaanza. Baada ya misa tutakuwa ya misa yetu. Kwa hivyo karibuni sana kwenye ibada ya leo.
Msafara wa padri unaingia, na naomba tena tujaribu kufuata.
Ningependa kuwashukuru watu wawili kwa hili kanisa, huyo Musalia na huyo Wetangula. Huyo Wetangula na wewe Musalia, kwa hiyo miaka mjumbe mmoja amesema hapa, tumekuwa tukipeleka kura yetu huko chini. Mtu wa huko amesema asante. Ati nyinyi watu wa Western, kura yetu yote tulikuwa tunapeleka huko chini. Wetangula na Musalia mmefanya kazi hiyo kwa miaka mingi na hatukuwa tunaona faida yoyote. Mlifanya vizuri mwaka jana. Though mlifanya kama mmechelewa kidogo. Mkaenda huko, mahali tuko saa hii tuko na raha. Wetangula, mimi naona wewe umekaa vizuri mpaka hata siku hizi uso inang'ara kweli kweli. Mnaona Musalia vile amekaa. Akitembea anaonekana kijana wetu ama namna gani? Kwa hivyo mmekaa pale pazuri na mshikilie hapo. Ile nafasi mmepata, nyinyi endelee kutembelea hao watu vile mnafanya hivyo. Mmekuwa kwangu, tumekuwa Chwele, tuko hapa, endelee kutembea na sisi, endelee kutembelea hao watu wa mfeel. Wakimfeel, mimi naona kama 2027 mambo itakuwa rahisi. Na mkumbuke, mlitembelea watu kila wakati mkiwaambia mambo ya Raila, mkiwaambia mambo ya Raila ndio wakaamua kwenda huko chini. Tena tembelea hao watu muwaambie mambo ya Ruto. Kwa mfano huyu Ruto, Sisi miaka hiyo yote miwa yetu ilikuwa imeanguka. Kuweka Ruto ameanza na kitu ya kwanza hapa Western kuamsha miwa. Mimi ningeomba wabunge wenzangu, mimi nilikuwa kwa bunge mpaka saa 3, speaker, ukaona bunge watu wakaanza kutembea kutoka nje. Waheshimiwa wenzangu, ningeomba Rais Ruto, yeye kama president ndio mtu wa kwanza kushikilia mambo ya miwa kwa kifua yake. Ningependa ile kipengele mtu alikuwa anapitisha ati ya kuwa Ruto asimamie ile inaitwa Sugar Board, tumuondoe, tuondoe nguvu zake hapo, hiyo kitu tukatae. Ikirudi kwa bunge turudishe Ruto akae hapo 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 ashikilie mambo ya miwa.
Hata nasikia wengine mtu anasema, "Oh, Weta atoke huko, anaweka jam. Oh, Musalia atoke huko, anaweka jam." Sisi hatuweki jam. Wewe uko kwa mrengo wako. If you are serious, don't blame Weta who is in Kenya Kwanza. Don't blame Musalia who is in Kenya Kwanza. If you think you are ready for the presidency, go for it. But don't say that sisi tunakuzuia. Hatujazuia mtu. But we are just telling you the truth for free. Kwamba is it really realistic that tutaweza William Ruto in 2027? Is it realistic? So let us be realistic. Tuwe watu wa kuzungumza ukweli na tutasaidia. Na madhehebu yetu yote mtusaidie, muunganishe watu. Nyinyi ndio mnapatisha watu, nyinyi ndio mna saa ingine tukipoteza wapendwa wetu mtatusaidia kwa mazishi. Kila pahali mnatusaidia. Nyinyi ndio mnatupatanisha wakati kuna shida. Please do your job. And Barasa, be strong as governor of Kakamega. Lusaka, be strong as governor of Bungoma. We have nowhere else to go but to work with you. And we shall work with the president, and I and my brother Moses Masika Wetangula, we have made it very clear that anybody who is moving around peddling falsehoods, peddling fitina, peddling all sorts of lies, please close that shop. Funga hiyo biashara kwa sababu haitanunulika. We want to forge ahead na Mheshimiwa William Samoei Ruto.
The problem is not more so about the cost of items. The problem is about low incomes. Shida ambayo tuko nayo sana sio bei ama gharama ya chakula na maisha kuwa juu. Shida kuu ni kuwa mwananchi hana pesa ya kugharamia hayo maisha ambayo yanapanda. And therefore suluhu, sababu mafuta inapanda dunia mzima, bei ya maisha itaendelea kupanda, bei ya mafuta ikipanda duniani, vile tulivyoambiwa hapa hata na Mheshimiwa Titus Khamala na Mheshimiwa Wangwe. Bei ya mafuta ikipanda na gharama ya maisha ikipanda, tujiulize tutapandisha incomes kwa njia gani? And I want to say the solution to the high cost of living is to make sure that our incomes and the incomes of our people rise in a commensurate manner with the cost of living.
Let us not prevaricate anymore. Let us not waste time anymore. Let us not do any guesswork anymore. The situation is quite clear that Ruto has got the head start. Ruto has the advantage. Ruto has fought and he's keeping his promises, kuleta mabarabara na nini katika Kenya hii. And it is easier for us to work with President Ruto to the election of 2027, and then maybe you can talk after that. And I'm speaking in front of the church leadership because we have to stop lying to our people. Tuachane na uongo. We have to stop lying to our people.
Niwahakikishie pia Sawa, nimesikia hata viongozi wa National Assembly na kiongozi Ichung'wah yuko hapa, Osoro amesema kwamba ule mswada wa kuongeza kilimo ya mambo ya miwa kwamba wiki hii inayopita watamalizia. Mimi nawatolea hakikisho kwamba tumeshakubaliana na kiranja wetu whip wa Senate ambaye ni seneta wenu Boni Khalwale. Hiyo mswada ikifika katika bunge la Senate, maximum ya mwezi moja tutakuwa tumeimaliza, iwe sheria, mkulima wa ukulima wa sukari aweze kunufaika na pia yeye apate maisha mzuri kama wananchi wale wengine wote. Hiyo ni hakikisho ambayo mimi nawapatia.
Sisi tunashukuru Rais kama kutoka kule Nyanza, hasa katika huu mswada wa sukari. In the history of this nation, tangia mambo ya sukari yaanze kuzungumziwa, tumekuwa tukipata shilingi 300,000, milioni 300, milioni 150. Raundi hii sisi kutoka Sony Sugar tulipata 7.2 billion. Ile deni yote imetolewa. Sasa sisi tunangoja tu Treasury itoe pesa, wakulima wapate madeni yao, na wafanyikazi wale ambao walikuwa hawajalipwa miaka mingi waweze kupata. Sisi tunasema tunashukuru sana. Na tunasema wakati itaenda public participation, wale ambao watakuja kumiliki hiyo viwanda, viongozi wote kutoka sehemu hii ya magharibi ambao sukari iko na kule kwetu pia sisi lazima tuungane, tuhakikishe wale ambao watakuja pale watatusaidia hizo viwanda ziendelee. Kwa hivyo sisi tunasema ni asante.
Mimi nawasihi kwamba tuwe kitu kimoja and let us stand with William Samoei Ruto. He means well for this country. It is not going to be a walk in the park. It will be a long journey, but we shall overcome the challenges and this country is going to be better and better, and the future of Kenyans is bright. Na tunaambia ndugu zetu, the leaders, both Kimani and Cheruiyot are here, they are leading the conversation. Kwa hiyo mambo ya bipartisan, they have been very clear that the interests of the nation will come first. And the president had even written to parliament much earlier and spelled out critical things for this country. He was ahead of what is happening now. He was a step ahead. Now they are our custodians, they are negotiating for us, and it will be okay. Let us bring the country together. Let us support the president without any more hesitation. Tubadilishe hii Western. Jana nilikuwa Kajiado kwa Masai na nikaambia Wamasai, kwa sababu kulikuwa na fitina kidogo kidogo, nikawaambia, please do not destroy the opportunity that you have. You have a governor in the name of Lenku who has the ear of the president. You have the controller of State House who has the ear of the president. You have two people in very strategic positions who both have the ear of the president. Hii fitina ndogo ni ya nini? Weta has the ear of the president. Musalia has the ear of the president. What is your problem? The logical thing is for those ears to work together so that we can hear and pull together and put more resources in Western region. This is the unity of purpose we have been talking about. This is why we want to increase the number of votes that President Ruto got in Western Kenya. He got thousands of votes, but we want more votes. And to get those more votes, we must work with Baraza, so that what we did not get, Baraza will bring into the basket of President Ruto. This is the message we want to put across to our people. This is the unity that we are seeking.
Sasa hii mnapigia wabunge simu kila siku mambo ya university school fees. Serikali ya sasa iko na mfumo mzuri sana ya kulipa school fees kwa university. Sasa hii tunataka wanafunzi na university na kitu moja peke yake.
Send your kid to school with only money for accommodation, because serikali inalipa 100% of school fees ya university, either 50% scholarship na 50% loan. Watu wasikae nyumbani, kwa serikali inafanya kazi mzuri ya kufanya hiyo.
So, yani umoja wetu ndio nguvu yetu. Umoja wa sisi jamii ya Western. Tusibakue wabunge tukikuja hapa unasikia umetereza ulimi unasema ati Waluhya, utakuwa umewacha Mteso wapi? Ati Waluhya, utakuwa umewacha Msabaot wapi? Ati Waluhya na Wajaluo wako katika hii kaunti ya hapa Kakamega, Busia, hata Vihiga, utakuwa umewacha wapi? Hata Wakikuyu tuko nao wengi sana. So umoja wetu tutumie neno region ya Western ili Wateso wasisikie kukuwa intimidated. Tunataka Wateso na sisi, tunataka Kikuyu na sisi, tunataka Mjaluo na sisi. Na ndiposa huyo mbunge wa Uriri aliuliza Mheshimiwa my colleague kwamba mambo ya vyama sisi tumewachilia mbali. Hatutaki mambo ya vyama, tunataka umoja ya jamii, umoja ya caucus ya Western Region. Wabunge wote pamoja,